Nyumba za bei nafuu 10,000 katika maeneo tofauti ya kaunti ya Kwale. Kamishna wa kaunti hiyo Michael Mwangi amesema mpango huo utawafaidi pakubwa wakazi, hususan katika sekta ya biashara na juakali. Mwangi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa mpango huo wa nyumba za kisasa amesema kwamba nyumba 4,000 zitajengwa katika maeneo ya Kwale Survey Camp 1600, Kwale Housing Scheme, White House 1200 na Mabokoni nyumba 3,000. Kwa upande wake, waziri wa ardhi katika kaunti hiyo Saumu Mahaja amedokeza kuwa tayari mazungumzo baina ya serikali na wakazi watakaoathirika na mpango huo yanaendelea.
Angani. Tukianza na nguvu.
We have one called Kwale Mabokoni Smart City. That is one going to be one of the sites. And number two, we shall have a site called Survey Site Camp, where we shall have 200 units. Then we shall have Kwale City Housing Scale. We shall have 400 units. And finally, we shall have Ukunda White House, where we shall have 150 units.
Kwa hivyo serikali ya kaunti imekuwa mstari wa mbele, tumeweza kudonate hizo ardhi kwa serikali ya kuu, State Department of Housing, kuweza kutekeleza ile miradi. Tuko committed kuhakikisha kwamba zile nyumba hazitakuwa tu nyumba ambazo zita benefit wananchi wa Kwale, lakini katika ule ujenzi serikali ya kaunti ikiongozwa na mama Governor Fatuma Achani ameinsist ya kwamba zile kazi zote, zile biashara zote ambazo zitaweza kufanywa ndio zile nyumba zijengwe ziweze zita benefit wanafanya biashara.
Kwingineko, wakazi